Maisha ya mama na mtoto kabla na baada ya kuzaliwa ni muhimu sana, hivyo basi wanapaswa kupewa huduma ya juu na ya kitaalamu na wakunga mashinani.
If you look at almost all our national development blueprints, ranging from the Kenya Vision 2030 to the universal health care, to all the medium-term plans, to the SDG number 3 that addresses maternal health care, they all focus on the importance of health as a key indicator of development.
This seminar is very important. It deals with how we handle children when they are in their mother's womb, during the process of delivery, and initial times they are in this world. And therefore, there are very, very critical moments that if you do not handle things well, you are going to destroy that young infant.
Kulingana na mkurugenzi wa shirika la NEPAD Benson Mapesa, utafiti wa hivi majuzi unaonyesha kuwa asilimia 43 ya akina mama wanatafuta huduma za wakunga mashinani badala ya hospitali, hasa wakati huu wa janga la Corona. Na hivyo kuna umuhimu wa wakunga hao kuelimishwa na kunolewa makali zaidi katika kazi yao ili maisha ya kina mama yawe salama mikononi mwao.
If you look at our last Kenya Democratic Health Survey, it's very clear that close to 43% of Kenyans have hands.
So far we have had good indicators in the number of deliveries. We have seen our mothers delivering in the hospitals. The only area that we have seen a decline is in the family planning, that they are not attending the family planning clinics. But what we want to assure our mothers and generally the population that we have put in measures in our health facilities for prevention of COVID measures.
Mapesa amefichua kuwa kila mwaka taifa la Kenya hupoteza watoto 300,000. Hii inasababishwa na wakunga wengi ambao hawana ujuzi wa kuwashughulikia akina mama wakati wanajifungua.
And every other year we have close to 300,000 babies who die because they go through wrong hands, which is why, as I said earlier, NEPAD APRM Kenya does not, or rather believes that safe delivery and baby care is not a luxury.
As a university, we do research and we want to do evidence-based care. And so the modules that we have developed as a school and Department of Midwifery is based on research. And therefore we are here to share or to disseminate with the midwives who are working in the camp.
Naibu wa gavana wa Uasin Gishu Daniel Chemno pamoja na waziri wa afya Evelyn Rotich wamesema ni wakati mwafaka sana wakunga kufunzwa. Kulingana nao, maisha ya watoto wengi pamoja na kina mama yatakuwa salama iwapo wakunga wengi watafunzwa kushughulikia dharura inapotokea.
And these are the figures that governments around the world, and especially Kenya, we need to put a lot of emphasis on it. Remember, in this country, traditional birth attendants attends more than half all the births we have in this country. And out of this, we know there are children are exposed to certain dangers.
The core is that we have what we call respectful maternity care. We ask ourselves, why do mothers go and be assisted by those traditional birth attendants? It's because they are treated with dignity and respect. And this is what we want to inculcate into our midwives.
Kongamano hilo limeandaliwa na Chuo Kikuu cha Moi na kwa ushirikiano wa shirika la NEPAD. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.